Tuna confidence ambayo sasa hivi natakiwa tuiache.
Yanga.
Washabiki wa Yanga. Tunatengeneza confidence sana mechi kama hizi, na hii inatoa tahadhari kwa mechi ya Jumapili. Tukitaka kupatia tusiongee. Washabiki wa mpira hawa ni sehemu kubwa sana ya ushindi kwenye mchezo. Wachezaji wanasoma maoni yetu, maandiko yetu, wanazisikia sauti zetu. Niwaombe washabiki wa Young Africans kuelekea huu mchezo tukubali kujitia underdog, kwa sababu Simba sasa washapata confidence, lakini tukiingia na papatu papatu ya kusema sana tutaenda kupigwa tena mara ya pili, na hii tukipigwa itakuwa sio nzuri kuelekea ubingwa wetu. Tupunguze polimilai, Wagiriki wanasema, yani kelele kelele. Tuache mechi icheze yenyewe kwanza. Hatuhitaji promo kwenye hii mechi, uwanja wenyewe watu wachache, lakini kama tunapiga kelele tutaipa hype mechi ambayo kusema kweli itatukost kwenye matokeo.
Hivi kuna namna
Jana niliona kulikuwa na overconfidence, kuna matendo fulani yalikuwa yakitokea uwanjani, unaona wachezaji wanajiamini nini, yani katika hali ya kawaida hutegemei kuyaona, lakini tayari ile akili yao ishajiset, hawa tutawapiga tu, hawa tutawapiga tu, hawa tutawapiga tu. Mpira huko hivyo.